Sasa hivi upande wa muziki wa Bongo Flava tunazidi kujivunia kwa kuona wasanii wakubwa wakiwekeza kufanya video hapa hapa nchini Tanzania, na kikubwa zaidi kufanya video pamoja na directors wa hapa hapa nchini. Zamani tulikuwa tushazoea hao wasanii wakubwa wanaamini zaidi kufanya video na directors wa nje, na pia locations walikuwa wanategemea sana kwenda nje, hasa pale SA South Africa. Now time mambo yamebadilika. Teknolojia nchini Tanzania inazidi kutupa nafasi kuyaamini mazingira yetu pamoja na vifaa ambavyo directors wa hapa Bongo wanavyo, lakini pia investment ambazo wanazifanya hawa wasanii wanafanya kutuaminisha kwamba directors wa Bongo wanaweza kufanya vitu vya ajabu positive na vitu ambavyo vinatoka ni mbaya mbovu. That the industry. Sasa wakati maendeleo pamoja na mapinduzi ya artists wa hapa nchini Tanzania kushirikiana na directors wa Bongo kwa kutoa kazi kali ambazo zinaenda viral, zinapata airplay pamoja na airtime ya kutosha kupitia television mbalimbali hapa Afrika na nje ya Afrika. Nataka kidogo nikwambie mchongo ambao kwa namna moja ama nyingine huenda ulikuwa ufahamu. Tunafahamu mambo ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma kati ya Harmonize pamoja na lebo yake ya zamani. Kuna kipindi ambacho zilianza kutoka fununu kwamba huenda mshikaji anataka kujitoa, ikaja kufikia hatua anataka kujitoa, na ikaja kufikia hatua ya mwisho ya mwamba kujitoa mpaka kutangaza rasmi management yake ambayo inasimamia muziki wake for now. Sasa tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Zoom Production ambayo bwana director Kenny, mmoja kati ya African best directors for now wanaohusu, yani wamiliki ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Ndio tulichokuwa tunakifahamu hicho, na kwenye moja interview ambayo bwana Harmonize alikuwa akifanya pale Wasafi TV alizungumzia mengi na kusema kwamba kipindi Zoom Production inaanzishwa walitaka kumchukua director Halfan Armandro but ikashindikana, na back in that time bwana Kenny alikuwa chini ya Hanscana Brandi, so ikabidi wamchukue wakamwamini, na kitu ambacho kimezidi kuwashangaza ni kutokana na nguvu ambayo amekuwa nao huu mshikaji na kazi ambazo anazitoa ni heavy, zinaenda makilomita zaidi. So walituaminisha katika hilo, tukaamini kuwa Zoom Production ni ya bwana Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, na kwenye maelezo ya bwana Harmonize ilikuwa inaonyesha kabisa yeye ndo aliotoa idea ya kuanzisha Zoom Production. Tunafahamu back in that time kipindi bwana Harmonize yupo chini ya WCB tayari alikuwa na studio yake, and Rayvanny pia tayari alikuwa na studio yake pia. Bwana Diamond Platnumz alikuwa na studio ya kwake mwenyewe. So ulikuwa ni uwekezaji sasa upande wa video, yani kuacha kutegemea sio kutaka kufanya video inabidi umvute mtu fulani, director fulani ufanye naye kazi. It's better kuhandle your own video production, na Zoom Production ikawa imeanzishwa rasmi. Kuna kazi nyingi sana za wasanii kutokea WCB ambazo zimeweza kutoka mwaka wa 2019 chini ya director Kenny, na zote zimeweza kwenda makilometa. Angalia kazi ambazo ameweza kuzifanya bwana Mbosso, kazi zote ambazo ameweza kuzitoa bwana Diamond Platnumz, ukianzia The One, njoo kwenye single ambayo amempa shavu bwana Fally Ipupa Inama. Angalia pia single ya Kanyaga, angalia Now Time single ya Babalao, na hii single pia ambayo wameshirikiana kati ya Mo Musa and Kenny, single ya Sound ambayo bwana Diamond Platnumz ameweza kumpa shavu Teni. Ni kazi zote kali ambazo bwana Kenny kwa namna moja ama nyingine kupitia Zoom Production ameweza kuhusu, na ni kazi ambazo ni kali sana. Angalia pia baadhi ya kazi ambazo bwana Harmonize kwa mwaka huu 2019 ameweza kuzifanya. Ukiangalia kwenye EP yake ya Afro Bongo kuna baadhi ya kazi ambazo Kenny ameweza kuhusu, ameweza kushirikiana pia na directors tofauti ambao aliweza kuhusu kupitia EP ya Afro Bongo kutokea kwa bwana Harmonize. Haijaishia hapo. Ukiangalia kazi za huku mwisho, kazi kama Never Give Up, bwana Kenny ameweza kuhusu. Sasa kipindi fununu pamoja na chokochoko ambazo zilikuwa zikiendelea kuhusiana na bwana Harmonize kujitoa chini ya WCB na kuanzisha maisha yake mengine kabisa mapya ya kimuziki, tumeona mabadiliko mengi ya msanii huyu, hasa upande wa kufanya kazi and video directors wa hapa Bongo. Tangu bwana Harmonize zimeanza kutoka fununu kwamba mwamba yuko mbioni kujitoa WCB, aliachia single iitwayo Inabana, single ambayo aliweza kumpa shavu msanii kutokea pale nchini Uganda Eddy Kenzo, na hii kazi video director ambaye aliweza kuhusu mondani alikuwa ni Hanscana. Hii ndio ilikuwa time ambayo kipindi hii kazi inatoka, ndio jamaa tayari ilikuwa imeshatangazwa rasmi kwamba mwamba amejitoa WCB. Sasa director Hanscana kushoot video hii ya Inabana kati ya Harmonize featuring Eddy Kenzo kutokea nchini Uganda, hakukuwa na wasiwasi wowote kwa mashabiki kwa sababu tulikuwa tushazoea licha ya WCB kufanya kazi mara kwa mara na Kenny, walikuwa na uwezo pia kushirikiana another different directors kama ambavyo tumeshazoea wana Liza kama official producer, but wanafanya kazi in different producers wa hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. So kitu ambacho kwa kimeshazoeleka, lakini kitu ambacho kimekuja kuweka wasiwasi zaidi ni kwa nini ujio wa kazi ya pili ya Harmonize itwayo Uno, director ambaye ameweza kuhusu hapo ni director Hanscana, na ijaishia hapo pia. Director ambaye ameweza kuhusu kupitia single la Kushoto Kulia ameweza kuhusu Hanscana one more time. Yani imedhihirisha kabisa kazi zimetoka back to back, kazi kuanzia Inabana, Uno, Kushoto Kulia, hizo zote kazi zimeweza kutoka chini ya director Hanscana na si Kenny ambavyo tulikuwa tumeshazoea. Na ikumbuke tu bwana Sallam SK kwenye moja interview ambayo alikuwa anathibitisha kwamba Harmonize for now hayupo chini ya WCB, alisema kwamba Zoom Production ipo nje kabisa na kampuni ya WCB, yani wanaohusika zaidi ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, so haihusiani na lebo ya WCB kabisa, ipo nje ya WCB. So tuliamini kwamba hata kama Umwamba amejitoa nje ya WCB kwa namna moja ama nyingine, kazi angeendelea kushoot na director Kenny, so kila kitu kingeweza kukaa mahala pake, lakini imekuwa tofauti kabisa. Na ukiangalia kazi nyingi ambazo Diamond Platnumz for now anazitoa utaona Kenny ndo anahusu, lakini hii ni tofauti kwa msanii Harmonize. Harmonize for now ameweka nguvu kubwa sana kwa director Hanscana. Kazi back to back zimeweza kutoka zikiwa chini ya Hanscana na si Kenny. Kwenye moja interview pia ambayo aliwahi kuifanya bwana director Kenny na Block 89 kutokea Wasafi TV, alipoulizwa kwamba mmiliki wa Zoom Production ni nani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, Mwamba alipata kigugumizi kidogo kuweza kutolea maelezo na kusema kwamba yo hawafungamani sijui na watu wanafanya kazi na watu tofauti tofauti, lakini alipozidi kubanwa zaidi alionekana kuruka, yani nani ni mmiliki halisi wa Zoom Production, na mwisho wa siku walipomwambia kwamba ni Diamond Platnumz, Mwamba kakaa kimya. Sasa imezidi kutengeneza ukakasi zaidi, na ukiangalia pia kwenye page ya bwana Diamond Platnumz imeonyesha pale kwamba yeye ndio mmiliki wa Zoom Production. So imeanza kudhihirisha kwamba for now bwana Harmonize hahusiki kabisa na Zoom Production. Ni kwa nini kazi imeweza kutoka back to back akiwa ameshirikiana na Hanscana zaidi na si Kenny? Na tunafahamu kabisa ukiwa tayari na kampuni hawezi kuanza kutumia tena gharama nyingi za kifedha kuanza kumtafuta director mwingine kuanza kufanya naye kazi wakati tayari una kampuni na una hisa pale. Vipi hisa zote kupitia Zoom Production za Diamond Platnumz na sio Harmonize kama ambavyo tulikuwa tunafahamu hapo mwanzo? Kama utakumbuka vizuri, kipindi Never Give Up audio inatoka ya bwana Harmonize, kwenye interview na Wasafi TV aliwahi kuzungumza kwamba kipindi ameipata idea ya kuanzisha Zoom Production, bwana Jose wa Mipango aliweza kumsaidia sana kwenye maisha yake kipindi ana hustle, kipindi ajawa msanii mkubwa, huyu mwamba aliweza kumvuta hapa na pale, so ikafikia hatua ikabidi aweze kumvuta ili aweze kushirikiana katika usimamizi wa Zoom Production. But kupitia single la Kushoto Kulia ameweza kumtag bwana Jose wa Mipango na kusema kwamba yule ni Konde Gang for life, na hii imeanza kuthibitisha kabisa bwana Jose wa Mipango hayupo tena Zoom Production. Huu ndio mchongo ambao unaendelea for now. Haya ndio maisha mapya ya Harmonize na inaonyesha kabisa kwa asilimia zote hahusiki na Zoom Production tena. Ukimwangalia pia bwana Director Hanscana tangu aanze kufanya kazi na Harmonize ameamua kubadilika kabisa. Yani angalia kwenye single la Inabana, mwangalie kupitia single la Uno kile ambacho ameweza kukifanya humo ndani, lakini pia angalia kile ambacho ameweza kukifanya kupitia single la Kushoto Kulia. Yani amezidi kuonyesha kwamba kufanya kazi na msanii mkubwa kuna baadhi ya vitu inabidi uweke nguvu kubwa kuhakikisha kwamba thamani ya msanii ambaye unafanya naye kazi inazidi kuimarika kila kukicha. So tutegemee kazi nyingi zaidi kati ya director Hanscana pamoja na Harmonize na sio Harmonize pamoja na Zoom Production ambayo bwana director Kenny ndo anahusu. So kama kuna chochote kitu kitaendelea kwenye huu mchongo, mimi nitakusogezea tu hapa, we are waiting. Kazi ambazo zitaweza kutoka mwaka 2020 za Harmonize atazidi kufanya kazi na director Hanscana. Hii itadhihirisha kabisa hahusiki moja kwa moja na Zoom Production kabisa. Ama kama mwaka 2020 akifanya kazi na director Kenny, tutaona kabisa yeah, huyu jamaa kweli ana hisa Zoom Production kama ambavyo tuliaminishwa mwanzo na yeye pamoja na director Kenny. Tunafahamu tangu Kushoto Kulia audio video itoke, Harmonize ametangaza kwamba hii ndio single ya mwisho kuweza kutoka kwa mwaka huu 2019 and let's get ready kwa mwaka 2020. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS Mineto Triple Station Double Man Jacob Medek Zedek, Jan Man with the Magic Voice.